Kutoka Dar es Salaam tuelekee mji mkuu wa Tanzania, Dodoma, ambapo waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Wilium Lukuvi amekiagiza chama cha wapima ardhi nchini kuwafukuza na kuwanyang'anya leseni wapima ardhi wote watakaobainika kushiriki katika vitendo vya wizi katika maeneo mbalimbali na viwanja vya watu wakati wa mchakato wa kupima.
Waziri Lukuvi amesema tatizo la wizi wa maeneo na migogoro inayojitokeza kila siku na wanaohusika kwa upande mwingine katika matatizo hayo ni wataalamu wa kupima ardhi. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutokea Dodoma.
Suala la kupima na kurasimisha ardhi na mashamba nchini limekuwa tatizo linalosumbua jamii ya Watanzania kutokana na madai ya kutokuwepo kwa uwazi, uadilifu na uaminifu miongoni mwa baadhi ya wataalamu wa fani hiyo na baadhi ya watu waliopewa dhamana ya kusimamia sekta hiyo nchini. Mjini Dodoma, wataalamu wa kupima ardhi nchini wanakutana chini ya mwamvuli wa chama chao, semina ambayo imefunguliwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wilium Lukuvi na kuagiza chama hicho kushughulikia tatizo la wizi miongoni mwa wapima ardhi.
Kwa nini hamjachukua hatua na watu wezi? Kuanzia wizarani kuna wezi. Kwa nini nyinyi mnakaa mwaka mzima watu wanaharibu, hawafanyi kazi, wanaiba, wanaharibu sifa yenu nyinyi wapima, hamjafuta hata mmoja? Sasa manake inaelekea wizi huu mmesomea nao basi wapima wote. Na mimi naamini chama hiki kinawadhibiti mpaka wanachama waliopo kwenye serikali, kwenye halmashauri. Kwa nini hamnyang'anyi leseni?
Tutashauriana na bodi, mheshimiwa.
Niwatajie majina watu wabaya? Niwataje hapa?
Lakini papo hapo akatoa pongezi kwa wapima ardhi kutoka sekta binafsi.
Sehemu zote ambako nimepita makampuni binafsi yamepima, hakuna kesi ya kuficha viwanja. Sehemu zote ambako wapima wa serikali wamepima, hakuna mchoro ambao umekwenda umekamilika kwa viwanja vyote bila kuiba viwanja, hakuna. Na challenge hawa CBA wanavyo viwanja, mmemsikia yule amesema ana viwanja hapa 60,000, lakini hati zilizokuwa issued ni 26,000. Serikali inakosa mapato ya viwanja 34,000 vilivyokwisha pimwa hapa, lakini haviko kwenye mtandao, lakini viko mfukoni kwa watu wawili, wapima na maafisa ardhi.
Tatizo la gharama kubwa za upimaji nalo akalisemea.
Bado gharama za upimaji ni kubwa. Kwa hiyo ningependa Rais na kamati yako, hebu muweke viwango na regulation ili isiwe kila kampuni anapima kwa gharama zake. At least gharama za kuanzia ni gharama gani za msingi za urasimishaji, gharama gani za msingi za upimaji wa mashamba ya vijijini yanayotolewa hati za kimila. Kwa hiyo ningependa mtusaidie kuweka gharama za msingi, lakini mpunguze gharama.
Baadhi ya wataalamu wa kupima ardhi nao wakaweka wazi baadhi ya changamoto zinazokwamisha majukumu yao.
Elimu ya upimaji kwenye jamii bado haijakuwa kubwa sana, na hili linafanya vikwazo kwenye upimaji wenyewe, na vilevile kwa upande wa taaluma ni kwamba vifaa ambavyo tunatumia zamani vilikuwa ni vichache na haviko kwenye teknolojia.
Kuna tatizo katika kutekeleza kazi hii. Kuna mgongano wa maslahi na vitu vingine na mvutano kati ya wapima na wakala wa mpango miji. Ningeomba uingilie kati ili mgongano uliojitokeza usirudishe nyuma azma yako ya kuona maeneo mengi ya nchi yakirasimishwa.
Mimi ni Shabani kwa TBC, makao makuu.